Yanga wamekiri kupitia afisa habari wao ALIKAMWE akibainisha kwamba kweli kuna klabu zimepeleka ofa ndani ya Young Africans.
Ugumu itatokana na nini ambacho mchezaji atakuwa anakitaka. Kila mtu anakuwa na plan zake, na hivi sasa tunaona wachezaji wanakuwa na nguvu kweli kweli. Mchezaji akishakuwa tu na ile tamaa ya kuondoka kwenye club fulani na kuelekea kwenye club nyingine, kumzuia inakuwa kitu kigumu sana. Kwanza club nyingi zinakuwa hazipendi kubaki na wachezaji ambao tayari akili yao haipo pale. Wanaamini kwamba hata akimbakisha inawezekana ule ufanyaji kazi wake usiwe kama mwanzo jinsi ambavyo alikuwa anaamini ile club labda inaweza ikamfikisha sehemu fulani. Kwa ubora wote ambao ameuonyesha Fiston Mayele kwa misimu miwili ambayo amekuwa nayo Young Africans, kama atakuwa anahitaji kuondoka, nafikiri itakuwa ni kazi ngumu sana kwa club kuweza kumbakisha, hasa ukijua mkataba wake umebakisha mwaka mmoja tu, na hakuna club ambayo inataka kufanya biashara ya hasara. Kama saizi kuna deal za pesa kubwa ambazo zitatokea, nafikiri Yanga hawezi kuzikataa. Hii ni football na football ni biashara. Huwezi kubaki na mfanyakazi ambaye hayupo tayari kujitoa tena kwenye club yako, alafu ukaacha hizo pesa, ukaacha kupiga hizo pesa, alafu msimu unaofuata tu huyo mchezaji akaondoka akiwa huru. Kwa hiyo ugumu unakuja kama mchezaji mwenyewe atataka kuondoka. Kuna vitu vingi sana. Inawezekana kuna maslahi ya kipesa ambayo yatakuwa ni makubwa zaidi labda huko ambapo ataelekea kulinganisha na hapa alipo, lakini vile vile labda mchezaji anaangalia pia ukubwa wa klabu ambazo zitakuwa zinamhitaji. Kwa ubora ambao ameuonyesha Fiston Mayele, inawezekana kuna klabu ambazo ni kubwa zaidi ya Young Africans ambazo zinamhitaji kuwa na yeye. Mchezaji anaweza akawa anafikiria huko naweza nikapata mafanikio mengi makubwa ambayo sijawahi kuyapata nikiwa huko kushinda hapa Young Africans. Yanga vitu vingi ambavyo wanaweza kushinda. Mayele ameshashinda na Yanga, ameshinda ligi mara mbili, ameshinda Federation Cup yetu hapa mara mbili, ngao amechukua, ameifikisha timu kusaidizana na wenzake mpaka hatua ya fainali mashindano ya CAF. Kwa Young Africans mafanikio mengi sana ameshayaandika. Kwa hiyo mwenyewe anaweza akawa anafikiria labda naweza nikaenda sehemu nyingine nikatoa baadhi ya vitu ambavyo sijatoa bado kwenye karia yangu. Kwa hiyo ugumu pekee ni kwamba mchezaji labda akitaka kuondoka na akiwa anaamini labda kuna step ambayo anaweza akapiga kulingana na ubora ambao ameuonyesha.